Hapa ni ofisi ya serikali ya mtaa wa Chang'ombe iliyopo katika kata ya Ihumwa jijini Dodoma, ambako kumefanyika kikao cha wananchi pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi wa polisi Martin Otieno. Zaidi ni kuhusiana na hali ya usalama baada ya kutokea tukio la mauaji ya binti Dorcas Mgua mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa shule ya sekondari Mtumba ambaye aliuawa majira ya saa 10 alfajiri wakati akimsindikiza mama yake mzazi kwenye shughuli zake ndogo ndogo za biashara katika stendi ya Ihumwa iliyoko jijini Dodoma. Na hapa mkuu wa ulinzi shirikishi katika mkoa wa Dodoma amezungumza namna gani ambavyo wananchi wanatakiwa kushirikiana na jeshi la polisi, na hii ni taarifa yake ambayo ametoa kwa wananchi na ni elimu kwa jamii nzima ya mkoa wa Dodoma na Watanzania kuhusiana na kuimarisha ulinzi katika maeneo yao.
Kuna maisha baada ya biashara na hakuna biashara baada ya maisha. Sasa kila mtu lazima ajichunge mwenyewe kwa namna anavyokwenda, kwa namna anavyofanya kazi. Lazima. Sijui mnanielewa hapo? Yaani hata wanaokuja kwenu wapangaji wenzenu, muangalieni anavyokuja. Mchana wamelala, wanafanya kazi usiku. Wewe huwezi kumgongea kwa sababu mwenzangu unafanya kazi wapi? Aikwambia sijui nafanya kazi Molena, sijui nafanya kazi. Nenda. Siku moja pita jamani. Manager, kuna watu hawa. Kweni na picha zao. Kweni na picha zao kuonyesha kwamba huyu anapanga kwangu, anakaa kwangu. Kweni na namba yake ya simu. Fuatilieni wanakofanya kazi. Hata kama anafahamia sijui anafanya kazi ya Jobu Ndugai wapi kwenye soko. Nendeni siku moja ulizia mtu aina hiyo. Ukienda mara mbili mara tatu hayupo, kuna kitu unakihisi. Wale wote wanaoleta uchochezi, wale wote magaidi, hakuna wanaoishi porini. Wanakaa kwenye nyumba zetu hizi. Pimeni muone. Ukiwa na nyumba kubwa hivi hizi za zamani hizi za kwenye korido, shida yetu umbea tunaupokea mwingi kuliko uhalali wa maisha. Umbea. Umbea, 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 umbea na ule umbea uliopitiliza. Hivi inawezekana kwenye nyumba ya mtu pakaibiwa saa 7 za mchana watu wasione? Saa 7 za mchana, saa 8. Zile nyumba za korido za Changome ya Dar es Salaam hii au Keko. Yaani wanakaa watu 30, nyumba kama hii hapa. Inaanzia kule, wamama wanapika vitumbua kwenye korido. Saa 7 za usiku nyumba inavunjwa watu wasione. Lakini akileta mchepuko saa 9 za usiku watu wote wanasema kwamba mliona baba Jeni jana aliingiza. Mbona hivi vilivyoibiwa mchana mkusema? Nachotaka kumaanisha nini? Kwenye masuala ya umbea, yale masuala ambayo hayana tija watu wanaweka kichwani, lakini yale ya maana wasemi. Ndo hayo mauaji, ndo huo ubakaji na hivi tumezungumza issue ya mauaji, hamjatuambia ubakaji, hamjatuambia watoto ambao wapelekwi shule, hamjatuambia ukatili wa mama ndani, hamjatuambia wababa wanaopigwa. Tumezungumza kadogo tu. Hivi vitu hamvioni? Hivi vitu vyote vinaanza kidogo kidogo vinakuwa. Vitu vyote hakuna kitu kinachokuja pap. Ndio maana mama anasema ilianza ikatulia, inaanza ikatulia, tiba ikupatikana. Lakini nani wa kuleta tiba? Sio RPC. RPC unapomzungumza RPC leo yuko Kongwa, ni mkoa wake. Leo yuko Mpwapwa, hatafanya kazi mangapi? Lakini RPC ana wasaidizi wake. Wasaidizi wake ndio sisi. Mmetuletea taarifa ili mtuweze kutuweka kwenye msalaba. Mkikaa nazo taarifa zinageuka. Yaani taarifa inahama na taarifa inakuwa. Sasa ikishakuwa inakuja katika hali ya machozi. Wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Niwaombe, badala ya kulaumiana, badala ya kuonyeshiana vidole, wote tuwe timu moja. Tuje na tiba, tuje na timu ya kutibu kuanzia chini. Sasa kuanzia chini tunaanzaje? Ni kuanzia kwenye familia. Kwa nini watoto wako wanarudi saa 7 za usiku, saa 8? Wote hapa mna nyumba, ni wazazi hapa. Kwa nini mtoto wako wa kiume wa kike arudi saa 7 za usiku, saa 8 na afanyi kazi? Kachelewa wapi? Saa 8 yuko gereji. Kwa nini unakuja unamfungulia mlango? Na kwa nini unakaa na watoto wa miaka 17, 18, 20 hawana kazi? Fukuzeni. Fukuzeni watoto hao, hawana tija kwenu. Theolojia gani mnawapa? Sehemu kubwa ni wachungaji. Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Mstari upi unaosema kwamba ukae na mtoto wa miaka 30, 20? Ndoa imetangazwa wapi? Mtoto anaanza, unaona anatumbo, umeweka nepi, amezalishwa na nani? Msibebe hiyo mizigo. Mwambie mtoto ondoka, wewe umekuwa mkubwa, akajitegemee. Unavyowalea na bahati mbaya hao wasichana wadogo hao watoto wa kiume wanakuja wanaingia nyumbani saa 8, saa 7. Hata nyama ndo wanakula nyingi, wakati baba na mama wenyewe wanakula mifupa. Tunalea kwa mtindo upi?
Kuku analea vifaranga vyake. Mnajua kuna tofauti ya kuku na bata, lakini wote wanataga ni mayai. Kuku analea kifaranga chake, anafika muda anaachia. Nani aliwahi kuona bata analea? Uliwahi kuona bata anampa? Yaani since day one kifaranga kimetotolewa, anamnyang'anya hapo hapo ampi. Na vikui kuliko vya kuku. Sisi tunalea mazingira yapi sasa? Ya kuku, ya bata. Kwenye bata hatupo, kwenye kuku hatupo. Na kuku huwa anafukuza. Watoeni ndani. Waambieni kuna kiwanda pale kule Nala kule. Kiwanda kikubwa kabisa. Wanaofanya kazi barua ni Warundi, ni Wanyarwanda. Watanzania wamekataa. Situngi habari. Afande RPC hawafanyi Watanzania kwa sababu ya uvivu. Halafu unategemea afanye nini? Nenda Sabasaba pale. Wamejazana jazana tu. Tutakamata mpaka wapi? Wewe akija mfukuza arudi, mwambie lazima uonyeshe ulikuwa wapi. Sasa kama umfukuzi mchana, unategemea utamfukuza usiku. Malezi ndio yanazalia haya. Ni kwa nini panya road? Hapa Dodoma wanaita panya kaloa. Kwa nini uchafu wote huu? Uchafu mnaouona huu unaanzia ndani. Baba unakwenda kanisani, mtoto unamwacha amelala. Hata wengine wachungaji. Mchungaji mmoja ananiambia yeye anaondoka na mke wake kwenda kanisani. Hivi faranga mwachia nani? Nani analea watoto huko kwenye familia zetu? Watoto unaolea kwa teknolojia. Hatujui namna ya kulea. Sasa kwa kutokujua kulea ndio hii tumezalisha panya road. Ndio hao wanaua asubuhi. Ndio hao ndoa inafungwa asubuhi, jioni haipo. Polisi afanye nini? Polisi afanye nini? Polisi ni mmoja katika wangapi? Lakini walioanzisha jeshi la polisi walisema polisi ni watu na watu nini? Watu ni polisi. Maana yake ninyi huku mna nguvu kubwa zaidi ya kuzuia uhalifu kuliko wale waliovaa uniform. Na ni sheria, sio kwamba ni maneno ya uongo. Sisi tuko tayari kuja kufundisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini vikundi vya ulinzi shirikishi na vyenyewe havitasaidia kama watu wenyewe wa eneo fulani hawachukii uhalifu. Kwani toka tumezaliwa tunajua bangi. Ukienda pale Moshi pale, wapi hapa Mwanga, unaweza ukaondoa nini ile mirungi? Hakuna wengine tuko hapa tumesomeshwa na bangi. Hakuna wengine tuko hapa tumesomeshwa na gongo. Wewe mtu aliyosomeshwa na gongo anaweza kuchukia gongo? Lakini lazima ifike sehemu jamii ichukie uhalifu kwa dhati. Hapa tulete magari, tulete helikopta, tushinde huku juzi, na kama wananchi hawachukii uhalifu wa eneo hilo, kazi yetu ni bure, kuhubiri kwetu ni bure, kuongea kwetu ni bure, doria zetu ni bure. Lazima watu wachukie uhalifu toka ndani, kwa sababu wahalifu wapo. Wamama mpo? Nani wa kutuambia kwamba hii mume wangu anavyovileta sio vyake? Yuko wapi? Yuko nani tayari kumsema mtoto wake au mpangaji wake kwamba wewe unaona la unahamishwa kwenye nyumba yako unapelekwa chumba cha uani? Ni akili? Hampo hapa ambao mmepisha wapangani mnaishi uani. Unakaa uani unalishwa na mpangaji. Amekupa nini huyo mpangaji? Jaribuni kwa namna fulani kuwapeleleza wapangaji wenu. Wapelelezeni kwa kina, kwa kina kabisa, mtajua mwizi ni nani, jambazi ni nani, au nani anapangisha wezi. Wewe wanaingia kwako ndani watu wamejifunga baibui. Toka asubuhi hujawahi kumuona. Yaani toka apange kwako anakupaga hela tu, amejifunga huku na huku anakupa. Si wewe utoe taarifa polisi kwamba na wapangaji nimepangisha, lakini mienendo yao sioni. Hakuna wahamiaji haramu. Hawa wahamiaji haramu wanaokamatwa Dodoma, unafikiri wanatoka wapi? Hawa kwenye nyumba zetu. Unampangisha leo anakulipa hela nzuri, lakini kesho tukija kugundua anakaa kwako, madhara unayopata ni makubwa mno. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo namna ya kumaliza hii tukio hili, wote tushirikiane kwa pamoja, lakini muwe tayari kutoa taarifa. Taarifa zinazokuja polisi ni siri. Siri ikitoka polisi, huyo mtu anaweza hata naona vyo nilivyo navyo, wanaweza wakavishusha au nikafukuzwa kazi, msiamini. Kwetu hakuna siri inayotoka. Nisiseme mengi, lakini nawaomba mtupe taarifa. Sisi kwetu ni taarifa tu. Hata waliokuja wanahangaika kwenye mabaa ni zile taarifa mliowapa. Labda watu walihisi kwamba wako kwenye mabaa. Njooni mama, njooni mama, utuambie. Wala tuwepo mtu akushika kichwani. Mama, na wewe umri wako unatosha. Kwanza dunia tunaishi, dunia inafananaje hii? Mimi naona dunia kuishi. Nilikuwa jana leo namgusia fani RPC kwamba kuna mtu jana wananiambia amembaka mtoto wake wa kuzaa. Hii ni dunia hii. Si bora tukatoka tu. Eh? Maana hakuna Mungu atakayekuja kutuokoa na dhama hii. Na wacha Mungu awaadhibu. Kama watoto wanaweza kututawala kwenye familia, kama sisi tunaweza tukaishi watoto ndio wanatuongoza, wacha tuishi kuliko kuadhibiwa na dunia inayokuja. Mtoto unayemzaa mwenyewe amekugeuka. Baba nyumbani si chochote. Haya, tulipobatizwa nani abada na jina lake la kubatizwa? Wewe sisi tunaitwa nani mchungaji? Steven. Uwaulize waumini, bado wanaitwa wale wale. Hakuna anaitwa sijui fulani, mama cha pombe, mama cha usiku, mama nini. Si ndio majina yajayo? Ndio ulibatizwa nalo.
Leteni taarifa kama unaogopa afande amekuja mwenyewe. Njooni umuone. Hata ukinikuta mimi mwambie a nataka kumuona RPC. Njooni. Mlango uko wazi. Muone OCD mwenyewe yuko hapo. Ala sio umeletewa. Njoo kwa jina kabisa kwamba mimi nataka kumuona huyu. Maana inawezekana taarifa huku zikaleta shida. Njoo muone mwenyewe. Sasa uone kama mkubwa mwenyewe atatoa siri. Zisiwe zile taarifa za umbea. Umbea ni taarifa ya ukweli lakini hujasema, hujatumwa kuisema. Sasa nyinyi tuleteeni zote hizo tutazifanyia kazi.